Mungu anasema hivi, Mungu akasema, so unaona kama ni mmoja huyo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki za baharini na ndege za angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambacho juu ya nchi. Sasa jiulize sasa swali, Mungu aliye mmoja, lakini anapoongea anasema tufanye. Kwa nini Mungu akatumia wingi na anajijua yeye ni huyu? Hapo ndo akili ya watu wanaobisha utatu inatakiwa ianzie hapo. Sasa na ukiangalia hata Biblia, wakati mwanadamu alifanya dhambi huko Eden, si watu tunajua sana hiyo historia huko Eden. Ukiangalia wakati mtu alipofanya dhambi, Mungu akampa malipizi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:22 utakuta Mungu anasema nini katika Mwanzo 22? Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Yaani Mungu wakati mtu alitenda dhambi akusema mtu amekuwa kama mimi. Mungu anasema mtu amekuwa kama mmoja wetu. Sasa mimi ningependa niulize kwanza swali kabla mimi kuingia kwenye maelezo sasa mada yenyewe. Nadhani umesikia kuhusiana na Ukristo wa kipagani, Trinity ya kipagani na Trinity ya kimungu. Wewe kama wewe, Biblia unaiamini, ila mimi nimetumia mpaka na Qur'ani na nimetumia na historia ambayo ilitangulia hata kabla ya nini ya Ukristo. Mungu anapotumia uwingi katika kusema, huyo wingi unaweza ukasema ukaniambia alikuwa akiongea na nani, na Mungu ashirikishwi.
Ndio, ni swali nzuri sana na liko clear. Mungu kuna watu aliumba huko mbinguni, wala haimaanishi Mungu anapoongea tumfanye mtu kwa mfano wetu kwamba anamaanisha kuna waungu wengi pale mbele yake, ama kwamba kunamaanisha kwamba kuna watu atawatenganisha wanatoka ndani yake wanaenda huku na huku. Jibu la hilo ningekwambia usome kwanza kitabu cha Mithali 8:22.
Tunasoma kitabu cha Mezali
8:22 itakupatia majibu yake.
Mezali 8:22 inasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake na kabla matendo yake ya kale.
Ndio. Ndio. Ndio, shuka.
Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakwako dunia.
Ndio, shuka.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Kuna mtu amezaliwa, endelea.
Wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa.
Alizaliwa
Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala
alipokuwa samani, alipokuwa hajaiumba.
hajai dunia.
Hapo anaumba peke yake. Yule mtu ambaye amezaliwa anasema kabla hajaiumba dunia. Hapana, kabla hatujaumba. Kabla hajaiumba dunia nilizaliwa.
Ndiyo.
Endelea.
Alipokuwa hajaiumba bado dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu na likuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemu za bahari zilizopata nguvu, alipopita baharini mpaka wake, kwamba maji, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahia daima mbele yake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Alikuwepo. Yasiasi amri. Ndio. Kama ndio. Basi. Yule mtu anasema kabla ya vyote, kabla hajathibitisha hata mbingu, yule mtu alizaliwa.
Ndio.
Sawa? Kabla hajatengeneza mbingu, hajafanya chochote kile, yeye alizaliwa. Hapo tunaona mwanzo wa mtu fulani pale. Sawa? Wanakuwa hawa. Lakini mwanzo kwanza kulikuwa mtu mmoja.
Mwanzo kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa anatengeneza hiyo mbingu, ambaye baadaye angekuja kutengeneza mbingu, angekuja kutengeneza dunia, angekuja kufanya kila kitu. Na samani sijakukata vibaya, ningekuambia tu kwamba kwenye mada kama hizi Mkristo Biblia Qur'an ungeiweka pembeni, kwa sababu ataona labda haviendani. Mkristo na Qur'ani waga wajuani. Twende moja kwa moja kwenye Biblia kwa sababu ni Mkristo. Qur'ani ataona labda ni ya dini nyingine. Kwa hiyo twende na Biblia. Kwa hiyo kwenye Biblia hapo tayari inatuonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni mmoja akatengeneza mbingu, lakini alipokuwa anatengeneza mbingu kuna mtu alikuwa naye pale. Hivyo basi kipindi tena alikuja kusema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa fundi stadi. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, walikuwa hawa hata wangekuwa hata wa 10 sawa.
Yeah.
Kwa sababu huyu anasema kwamba nilikuwa fundi stadi, kwa hiyo walikuwa washakuwa hawa wawili. Maana yule bwana naye alishiriki, ambaye ni mzao wa kwanza, ambaye sasa hivi tunamuita Yesu Kristo, ambaye alizaliwa. Sawa? Sijui kama umenielewa ama una dugudugu yoyote.
Nakufuata vizuri.
Aha, kwa hiyo mpaka hapo nadhani kwamba nimekupatia jibu ya kile ambacho uliuliza kwamba Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu aliongea na nani? Basi na pale ambapo unasema tazama mtu huyu amekuwa kama sisi, sawa? Aliongea na nani? Au aliambiwa nani anakuwa sisi kama sisi? Na ijulikane mwanadamu hakuumbwa mbele ya malaika. Kule mbinguni kulikuwa malaika wengi sana ambao walikuwepo kule.
Okay.
Mwanadamu alikuja kuumbwa mwishoni kabisa. Sijui kama nimekosea.
Yeah, ongea.
Mwishowe kabisa Mungu ashafanya kila kitu, ndo mwanadamu akaja kuumbwa. Kwa hiyo sasa alipokula hiyo tunda Mungu akasema amekuwa kama sisi. Wa malaika ni viumbe wa Mungu ambao dhambi kwao wanajua lakini hawajui kuitenda. Sijui kama umenielewa. Wanajua kutenda lakini hawatendi. Kwa sababu nikisema kwamba wanajua kuitenda ni tunakuja kuona shetani. Shetani alikuwa malaika lakini baadaye alifanya dhambi na akageuka. Kwa hiyo malaika anajua kutenda dhambi lakini hatendi. Kwa hiyo aliposema wanakuwa kama sisi watukufu watakatifu, alimaanisha kwamba wanakuwa kama Mungu, kama yule ambaye alikuwa mwanzoni ambapo alizaliwa na kama wale wengine wote ambao walikuwa kule mbinguni. Na isitoshe pembeni ya Mungu waga kunakuwa wazee 24. Sawa?
Yeah.
Kunakuwa manafsi ziko pale pembeni ya Mungu. Kwa hiyo alivyosema hivyo labda alimaanisha kwa wale watu wote. Ningeishia hapo. Niendelea.
Yeah. Vizuri, unasema labda alimaanisha hivyo. Na mimi napenda sana hii mada sababu kwenye mada kuna mambo mawili. Kuna mada Utatu Mtakatifu, ili Utatu Mtakatifu uje utuoneshe kivipi Yesu ni Mungu, sivyo? Na hapa amesema vizuri kuwa Mungu anazungukiwa na wazee 24. Ina maana huko kote tutakuja kuipitia tumjue nani anazungukiwa na hayo wazee, ndio tutamjua Mungu. Okay. Ningependa kukwambia hivi. Umekubali kuwa Mungu yule fundi stadi anaongelewa katika Mithali ndio huyo ambaye sasa tunamuita nani? Yesu. Hapo tayari na kuomba ungeweka hilo kwanza akilini mwako, sababu umeshalikubali. Ina maana umeconfirm kuwa Yesu, yani umekubali kuwa Yesu alikuwepo wapi? Mwanzo wa dunia. Na alikuwa fundi stadi. Ina maana huku mbele nikija kukwambia Yesu ndo aliumba, najua hakutakuwa na matatizo, sababu umekubali kuwa fundi stadi. Fundi ndo ambaye anajenga. Inabidi uelewe kitu ambacho unasema. Fundi ndo ambaye anajenga. Ina maana kama dunia ilikuwa ikijengwa, fundi nani? Yesu. Si umekubali hicho? Ina maana huku mbele najua kutakuwa tena na mashaka, sababu umekubali kuwa yule fundi ni Yesu.
Samani.
Ina maana anayejenga alikuwa ni nani? Yesu.
Samani.
Ningependa kuonani hiyo, sababu najua huku mbele hautakuja kuleta matatizo.
Samani. Samani, tatizo litakuwepo kwa sababu gani?
Tatizo litakuwepo na wewe umekubali ni fundi stadi.
Samani, samani.
Twende kwanza na mada hiyo moja hiyo.
Samani. Samani, nataka ni clarify hapo.
Okay.
Yule fundi stadi anasema
Kazi ya fundi stadi ni nini?
kabla, usiulize, twende polepole.
Yeah.
Kabla hajathibitisha mbingu.
Na dunia.
Ni yeye ndo alithibitisha yule fundi stadi? Amesema kabla, hajasema kabla sijathibitisha mbingu. Amesema kabla hajathibitisha mbingu. Unajua Yesu hata alipokuja hapa duniani alikuwa anajua lugha zote.
Alijua Kiswahili vizuri sana, lugha yote ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sehemu ya haja asingetumia haja, angetumia nili. Nilipothibitisha mbingu nilikuwepo, lakini hajasema nilipothibitisha mbingu, amesema alipothibitisha mbingu. Maanake hapa kuna watu wawili, na huyu fundi stadi alizaliwa, lakini Mungu hatuoni mwanzo wake.
Ndio ndio.
Mungu hajazaliwa. Sawa papa, sawa mtumishi, Mungu hajazaliwa.
Yeah. Yeah, nakufuata.
Na huyo Bwana hata kama alizaliwa, anakwambia alipothibitisha mbingu nilikuwepo. Alipotoa amri kwamba maji yasivuke amri zake nilikuwepo. Yaani kuna mtu alikuwa anatoa amri, maji usiishie pale, ishie hapa. Chemchem za bahari zilipopata nguvu nilikuwepo. Alipoipa, manake kuna mtu alikuwa anafanya hapa pembeni, sawa?
Lakini yeye yani
Alikuwa msaidizi kwa sababu alizaliwa,
alikuwa msaidizi.
ndio.
Ina maana huyo fundi stadi ambao unasema hapo ni usaidizi.
Ni msaidizi na okay, haina shida.
Biblia itatuambia kama ni msaidizi.
Na tena sawa, aliyempatia zile nguvu za kushiriki katika uumbaji ni yule aliyekuwa anathibitisha mbingu, kwa sababu mimi napomzaa mtoto wangu, mimi ndo nampatia mtoto wangu nguvu. Sijui kama umeelewa. Napomzaa mtoto wangu mimi ndo nampatia mtoto wangu nguvu. Kwa hiyo kama huyu fundi stadi kabla ya vyote alizaliwa, manake Mungu ndo alimpatia nguvu ya kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya katika uumbaji. Basi tuendelee.
Yeah, kwanza nashukuru sana sababu unajua Biblia iko pana. Kuna maneno ambayo mtu anapoyasema hawezi akayaelewa yeye mwenyewe anasema nini. Ndio maana mtu zaidi sana huwa anakubali ukweli yeye mwenyewe. Kuzaliwa leo ni mama anaenda hospitalini anazaa mtoto. Ila huku mwanzoni Mungu hapa hivi si amekubali huyu ni Yesu. Kwanza swali la kwanza unatakiwa kwanza ufikirie kama huu makubali ni Yesu, aliitwa Yesu wakati alipokuja hapa duniani. Hapo wakati alipokuwa hivyo aliitwa nani?
Okay.
Ndio kitu cha kwanza ambacho utatakiwa ufanye kwanza uitike. Na afu cha pili, uko kuzaliwa, Uko kuzaliwa, yani Mungu epo, huyu anasema alizaliwa. Alizaliwa vipi? Ina maana kulikuwa na mama ambaye alimzaa.
Okay. Kule kuzaliwa ambako yeye anasema, mimi sijasema kwamba nilizaliwa.
Yeye ndo anasema alizaliwa.
Yeye mwenyewe ndo anasema alizaliwa.
Unaelewaje huko kuzaliwa?
Okay. Kwanza tunaambiwa kwamba kubatizwa ni kuzaliwa mara ya pili katika Yesu Kristo.
Sawa?
Je, ni kuingia kwenye tumbo na kutoka?
Hapana.
Aha.
Ndio maana nakuuliza alizaliwaje? Hiyo kuzaliwa hapo unaielewaje?
Okay. Utakuja kutafsiria vingine, utaleta tafsiri yako ingine, lakini tukishikilia kwamba alizaliwa na kitu ambacho kinazaliwa kinaonyesha mwanzo. Na hata unapobatizwa pale inaonyesha kwamba hapa ndo huyu bwana alianza kuambatana na Yesu. Siku ile ambayo unabatizwa ndo siku ambayo inaonekana kabisa huyu bwana ameanza safari mpya na Yesu. Unasikia? Kwa hiyo umekuwa Mkristo. Samahani, sijajibu swali lako.
Yeah.
Kuzaliwa, Mungu anajua, Mungu ana njia nyingi sana za kuzaa. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo kuna maswali mengine ambayo mimi unaweza kaniuliza, kuzaliwa, sijui tufanyeje, na wakati sisi wote ni mifano yake. Sisi wote hata kuzaa ni mfano tu.
Yeah.
Unasikia? Kwa hiyo kule ndo kuna original. Kwa hiyo kwa jinsi Mungu alimzaa na kumuita mwana na kumfanya hawe mwana, Mungu yeye pekee anajua. Kwa hiyo jibu la hilo mimi siliwezi, kwa sababu najua huyu alizaliwa na mtu yeyote aliyezaliwa ana mwanzo wake.
Na huyo Yesu nilikuuliza swali la pili. Yesu huyo ambaye yuko anasema hapo, wewe ulisema ni Yesu.
Ndio.
Nimekuuliza hapo zamani alikuwa anaitwa nani?
Zamani alikuwa anaitwa nani?
Maana hapo hajakuwa Yesu hapo. Hapo hajakuwa Yesu. Anaitwa Yesu wakati amekuja kuzaliwa na Mariam. Hasa hapa wewe unafikiria hapa anaposema alizaliwa, alizaliwa alikuwa nani? Alikuwa malaika? Alikuwa nani na yeye?
Ndio. Alipokuwa kule mbinguni sijui aliitwa nani.
Yeah. Haujui.
Labda ungetuambia aliitwa nani, kwa sababu elimu ni pana na inatofautiana.
Yeah, ndo maana kwanza nashukuru tena kwa kuwa kitu hichi ambacho tunafanya kiko kwenye media, ina maana kitaenda kuonewa na watu wengi na watu wengi watakwenda kusikia kitu ambacho kipo. Na mimi huwa nashukuru sana Mungu wa Mwambi Kadima Mulaya, sababu Kama vile Waisraeli walikuwa nasema Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi Mungu wa baba zangu ni Mungu wa Mwambikadi Mamulaya, Milemba Bero Mabukasa na Selemani Musimbwa Serafin. Kwa hiyo mimi namshukuru sana yule Mungu, sababu ni Mungu ambaye alifunua vitu vikubwa kwa watu ambao hautawazia.
Abedi TV, jicho la nyumbani.